Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah.
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Unastahili Bwana Yesu. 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 Hallelujah. Bwana, ulinganishwi na chochote. Najua unazo nguvu Bwana. Tunakuabudu wewe asubuhi ya leo kwa sababu hatuna Mungu mwingine ila ya wewe. Tunainyenyekeza mioyo yetu mbele zako kwa sababu wewe ndio Bwana wetu, kwa sababu wewe ndio Mungu wetu, kwa sababu wewe ndio mpaji wetu, kwa sababu wewe ndio tumaini letu, kwa sababu wewe ndio utuondoleaye uchungu wetu, wewe ndio uondoaye aibu yetu. Tunakuabudu Yesu. Hallelujah. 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 Ora kababa shota rababa koya baba shetere bebeshe.
Kinywa chako mwabudu Yesu. Worship him. Worship him. Worship him. Worship. Worship Jesus. Mwabudu Bwana.
Unastahili Bwana kuabudiwa. Haleluya Bwana, haleluya. Unastahili Bwana Yesu kuabudiwa. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, unastahili Bwana kuabudiwa. Everybody sing now. Hallelujah. Oh, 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 oh. Oh Bwana. Hey, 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 Bwana Yesu ku. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Bwana ku. Everybody sing hallelujah. Hallelujah. Oh God, you deserve the glory. Unastahili Bwana. Hallelujah. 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 Unastahili Bwana. Hallelujah. Oh, oh. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Oh, hallelujah. Give God glory in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi ya nguvu katika jina la Yesu. He deserves all the glory. He deserves all the honor. He is uncreated creator in Jesus' name. Hallelujah. Father, you deserve the glory. You deserve the glory. Oh, hallelujah. Father, thank you in Jesus' name. Asante Mungu kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa uwepo wako. Asante maana ni Jehova, unastahili heshima, unastahili kuabudiwa. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine, zaidi yako hakuna Jehova mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako, mwabudu Mungu kwa maneno yako, mwabudu Mungu kwa maneno, zungumza neno katika jina la Yesu. Baba Mungu, asante maana ni Mungu, asante maana ni Jehova. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine, zaidi yako hakuna Jehova mwingine. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, maana wewe ni Jehova Jireh. You deserve the glory, O God. You deserve the honor, O God. We come before you just to praise you, to worship you, to glorify your holy name in the name of Jesus. Tuko hapa kwa ajili ya kulinua jina lako, maana wewe ni Jehova Jireh, maana wewe ni Mungu wetu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme, pe Yesu makofi, hallelujah. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Lord, with all my heart, I worship you. All that is within me, Lord, I give you praise. All that I do is in you. Oh, Lord, I give you all my heart. I give you all my soul. And I will live for you alone. Every breath I take, every moment I'm away, Lord, you have away in me. Oh, thank you, Jesus, for everything. I'm coming to worship you, to glorify your holy name, because you're a king. Oh, Lord, I give you all my heart. I give you all my soul. I will live for you alone. Every breath I take, every Lord, you have a way in me. Oh. Father, we thank you. Father, we glorify your holy name. You are a King of kings in Jesus' name. Hallelujah. Baba Mungu, asante maana ni Jehova, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Tunaliinua jina lako takatifu wakati tunaenda kusikiliza neno lako. Mungu, kae pamoja nasi, fungua masikio na macho ya kiroho, watu wapate kuelewa na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme, mpe Yesu makofi. Hallelujah. Ninaenda kwenye message yangu. Kuna mstari mmoja unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na mimi nitaondoka na message hiyo hiyo. My people perish because of lack of knowledge. Not because of lack of prayer or lack of offering, lack of knowledge. Hawaangamii kwa sababu hawaombi, hawaangamii kwa sababu hawatoi sadaka, lakini wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Ufahamu. Si umenielewa lakini? Unanielewa ninachokizungumza? Lakini kanisani sasa hivi kila kitu kimekuwa ni maombi. Mimi naomba. Lakini kuna vitu vinahitaji ufahamu. You need just a knowledge to get what you want. Si umenielewa lakini? Inahitaji nini? Ufahamu. Na nikawa namfuatilia Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo katika uponyaji wake nilivyokuwa namfuatilia, aliponya watu kwa mafunuo. Kuna mtu mmoja alimponya kipofu kwa kutumia udongo. Ilikuwa ni ufunuo wa saa ile. Lakini sikuona Yesu tena anaponya watu wote vipofu. Kwa nini? Kwa udongo. It was a revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakoma ambao walitakasika tu kwa Yesu kusema takasika. Je, wataka kutakasika? Akasema yes. Akasema takasika, akafanya nini? Akatakasika. Na kuna wakoma waliwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa lakini kwa sababu revelation ambayo nimeifuatilia, revelation siku zote au ufunuo unakuwaga kwa ajili ya mtu.
Ufunuo unakuja kwa ajili ya mtu au kwa taifa. Ufunuo hauji kwa grupu zima kwamba kwa sababu nimeponya mtu kwa mchanga basi watu wote niwapige mchanga. Hapana, haiwezekani. Sasa ujinga unaoendelea katika makanisa yetu, kuna ibada za kukanyaga mchanga. Kanisa zima mnakanyagishwa mchanga kwa sababu ya nini? Ya deliverance. Na hauna knowledge, unakanyaga mchanga, it won't help you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wangu ambao nataka kuzungumzia leo, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na lazima ujue nyakati unazoishi ni nyakati gani kwa sababu ya kufanikiwa. Huwezi kutumia method ya miaka 50 iliyopita leo, haitofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba siku za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Watu wenye akili kufikiria vizuri watakuwepo. So it's better to hang with those people ambao wana maarifa kwa sababu ya kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Natafuta jinsi gani utanielewa. Nafuatilia sana. Kuna ibada sijui za kukanyaga mafuta. Okay. See, I'm not against with them. I'm not against with people. Ibada za kukanyaga mchanga, I'm not against them. Let them do. Lakini wewe mwenye akili lazima ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenye akili lazima ufanye nini? Ujiongeze, ujue. Nitakuonyesha kwenye Biblia leo kwamba watu wanaohitajika sasa hivi ni wenye akili na ufahamu peke yake ndio watakaofanikiwa. Utakanyaga mchanga mpaka utachoka, utakanyaga mafuta mpaka utaungua, lakini mambo hayaendi. Lakini Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kama mafuta, kina dada wote mnapaka lotion kila siku. Sasa hizo lotion, kuna mtu asiyepaka mafuta? Eh? Kama ni mchanga tukanyaga kila siku, lakini hiyo that is not my point. Ngoja niende kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweka ground kwa sababu gani? Kanisa limekuwa la watu wagonjwa wa akili. Nitasema hii. Na wahubiri ndio wanasababisha watu wawe vichaa. Na Biblia inasema kwamba ole enyi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna tamaa ya hela, mnawakanyagisha watu michanga, mnawakanyagisha nini, mchume hela tu. Umeelewa? Sio mbaya kupata hela, lakini pata hela kwa njia ambayo ni sahihi. Wafundishe watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema, enyi Mafarisayo wanafiki, mnatembea dunia nzima kumfanya mtu mmoja awe mwongofu, na akishaokoka mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara 100 zaidi. Watu wanaingia kanisani vizuri, halafu wanaharibiwa. Wanaacha kumtumaini Mungu, wanaanza kutumaini sabuni, wanaanza kutumaini mafuta, wanaanza kutumaini mchanga. Nisikilize vizuri, bila kuwa na Mungu aliyeumba vitu vyote hivi unavyovitumania, hakuna mafanikio utayapata. Lazima urudi kwa Mungu, umtumaini yeye peke yake. Mungu ameniita kuharibu, kubomoa na kujenga kama nani? Mungu ameniita kubomoa, kuharibu na kujenga. I don't care. Siangalii usura ya mtu. Kama unaharibu tunaharibu. Wacha kudanganya watu. Wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Wokovu uko kwa Mungu peke yake. Oh, hallelujah. Ngoja nikuonyeshe sasa kwenye Biblia. Mchungaji uko sawa? Kama ta microphone twende.
Amen.
Hapa tuko darasani.
Hallelujah.
Ndio maana sasa hivi hatutumii Biblia, tunatumia hiki na kila kitu. Umeelewa? Lakini unasoma Biblia katika kanisa? Unatembea na Biblia kwa sababu maarifa yamefanya nini? Yameongezeka. Hebu nisomee Danieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mimi nakwambia ukichukua muda wa kufahamu ukweli wa Biblia, wa neno la Mungu, unajua utakuwa huna hofu. Na hautaona kama unachelewa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Utakuwa umefanikiwa already. Lakini kwa watu ambao wanafuata vitu badala ya kumfuata Mungu, watapata shida. Na hivyo vitu waga haviji. Na maana anasema kwamba hamna vitu kwa sababu muombi, na mkiomba mnaomba ili kusudi mzitumie kwa tamaa ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hata sasa hamjaomba ili kusudi furaha yenu ifanye nini? Lakini Biblia inasema kwamba ombeni kwa mapenzi ya nani? Haleluya. Nisomee Danieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3, Danieli sura ya 9, neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Ndio.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua na pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Amen.
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na kupata taarifa ambayo ni sahihi, information, ndipo nikajua wakati wa kukaa utumwani umekwisha. Ina maana nimekaa utumwani na muda ulikuwa umekwisha, lakini nisingeweza kutoka bila kuwa na ufahamu kwa kuvisoma vitabu ambao Mungu aliweka. Baada ya miaka 70 hutakiwi kuwa utumwani. Kuna watu wako utumwani si kana kwamba wanatakiwa kuwa utumwani, lakini kwa sababu hawana ufahamu kwamba hawatakiwi kuwa ndani ya utumwa na hawasomi vitabu kupata ufahamu, wako kwenye kukanyaga mafuta na kukanyaga mchanga. They don't take the Bible to read to get the information.
Hallelujah.
Ndio maana wanahangaika. Ngoja nikwambie, you are not supposed to live the life you are living. Hutakiwi kuishi maisha unayoishi. Ni kwa sababu ya ujinga kutokuelewa kwamba nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha.
Yeah.
Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Hallelujah.
You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue
Amen. Amen.
kwa kuvisoma vitabu ndipo nikajua kwamba wakati wa kukaa utumwani umekwisha.
Hallelujah.
Bado nasisitiza, Danieli 1 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4, neno la Mungu linasema, mfalme akamwambia Ashpenazi
Nasema mfalme akamwambia
mkuu wa matoashi wake,
mkuu wa watowashi wake
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
wenye kufahamu elimu,
wenye ufahamu wa elimu,
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
watakaoweza kusimama katika jumba, wenye ufahamu na uelevu na wenye elimu, watakaoweza kusimama kwenye jumba la mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunajiita ni wana wa mfalme, lakini hatuna knowledge ya ufalme. Tunajiita wana wa Mungu, but we don't have a knowledge and information of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wamegeuka kuwa waganga wa kienyeji kanisani. Unapewa vitu vya kwenda kuweka ndani ya nyumba badala ya kumtegemea Jehova Jireh kwa ufahamu, badala ya kuzungumza neno la Mungu kwa kuomba sawasawa na neno la Mungu. Umeconcentrate kuweka michanga, umeconcentrate sijui kunywa mafuta. You are wasting your time. The time to change is now.
Hallelujah.
Wakati wa kubadilika ni sasa. Watu watembee kwenye ufahamu na knowledge ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme yule alikuwa hajaokoka, alikuwa ni mfalme wa Babeli, lakini akasema watu wanaotakiwa kukaa kwenye jumba la mfalme lazima wawe na ufahamu, wenye elimu na hekima. Na Biblia inasema kwamba hekima ni ulinzi kama ilivyo fedha. Hekima ni ulinzi kama ilivyo fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Wa kuweka nguvu kwenye neno la Mungu kuliko kitu chochote ni sasa. Achana na mafundisho dhaifu ya kukufanya mjinga, una akili. Kila siku unatoka nyumbani kwenda kukanyaga mchanga. Kwa nini usiombe kutumia neno la Mungu? Kwa nini usikiri neno la Mungu? Mungu amekuletea Biblia, ujisomee mwenyewe, utamke baraka zako mwenyewe, utamke baraka za wanao mwenyewe, ufungue biashara zako mwenyewe.
Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye ufahamu, elimu na hekima. Na ukisoma kwenye Biblia, baada ya yule mfalme kuota ndoto, aliita waganga na wachawi wote. Waliposhindwa kutafasiri, akasema wenye hekima wote wa uawe. Lakini walipotokea wana akina Danieli wenye ufahamu, nasema Danieli alikuwa na ufahamu na maarifa ya ndoto, kwake kutafasiri haikuwa shida, na walipotafasiri wakawekwa kuwa wakuu wa miji. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize, unataka kuwa mtu mkuu ni lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu. Lazima ujue Mungu anataka nini. Lazima uwe na mahusiano na Mungu, na kuwa na mahusiano na Mungu ni peke yake, ni kwenye neno lake.
Amen.
Zaidi hapo hakuna shortcut. Mtu yoyote anaweza akahubiri kwa ufahamu mwingi, akakuletea tararira nyingi, lakini nje ya neno la Mungu hakuna breakthrough. Nje ya neno la Mungu hakuna mpenyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen. Amen.
Nakupa mstari mwingine uone sasa. Hey, hallelujah. Nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya kwanza mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema sura ya kwanza mstari wa 13, Kumbukumbu la Torati. Jitwalieni watu wenye akili na fahamu,
Sikiliza. Musa huyo, jitwalieni watu wenye akili na ufahamu. Anasemaje?
watu wanaojulikana
Watu tena sio tu wanaojulikana kwamba wana akili na ufahamu.
kwa kadri ya kabila zenu,
Kwa kadiri ya kabila zenu,
nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu.
nami nitawafanya kuwa vichwa kati yenu. Biblia inasema mtakuwa vichwa wala mkia. Watu wanaotakiwa kuwa vichwa ni wenye akili na ufahamu. Unaweza ukawa mlokole, lakini mlokole mwenye akili na ufahamu atakuwa kichwa kwako na wewe utakuwa chini. Ndio maana Moses akasema, jitwalieni watu wenye akili na ufahamu kati yenu, nikawafanye kuwa vichwa. Sasa utakuwaje kichwa kwa kukanyaga mchanga? Biblia imesema kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu yako Adamu, na wewe unaenda kukanyaga mchanga ili kusudi ufunguliwe. Shindwa katika jina la Yesu. Rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord, is you,